Napenda nikukaribishe katika kipindi chetu cha biashara kwenye chaneli yetu ya MSIMBETE TV ama vipindi vya Discover Your Purpose and Destiny. Ndugu yangu, tumezungumzia sana juu ya masuala ya biashara ya kati na tukaonyesha kwamba hizi biashara ziko katika makundi makuu manne. Nitarudia daima ili kuweza kuongeza zaidi chachu ya wewe kuyashika vizuri. Tukasema biashara ndogo sana ama micro enterprises, biashara ndogo tunasema small businesses or enterprises, alafu tukasema biashara ya kati au tunasema medium enterprises, alafu nyingine ni biashara kubwa kubwa, hizi tunasema large corporations or conglomerates. Sasa katika biashara ya kati ambayo tumekuwa tunaizungumzia, tulizungumzia juu ya sifa, umuhimu wa hii biashara, na leo tunaenda kuangalia juu ya changamoto zinazokabili biashara ya kati. Mimi nataka nikukumbushe kwamba biashara ya kati daima tumesema kwamba hapa ndipo ulipo mchezo mzima wa ushindani katika biashara, kwenye biashara ya kati, na unaongeza mnyororo wa thamani katika biashara zinazofanyika hasa kwenye ili daraja la biashara ya kati, na mtaji wake pia ni mkubwa, tulishaona katika sifa. Lakini leo tuende tukaangalie zile changamoto ambazo zinaweza zikakumba biashara hii. Kabla tujaendelea na kipindi chetu, naomba nikukaribishe, kama ni mara yako ya kwanza uweze kusubscribe, lakini pia nikukaribishe uweze comment, kulike na kushare ili kuonyesha thamani ya hivi vipindi ambavyo tunakuletea. Sasa katika biashara ya kati naomba tuende tukaangalia changamoto. Ziko changamoto kuu nne ambazo tutaenda kuziangalia katika biashara ya kati. Changamoto ya kwanza tunasema ni mtego wa mwanzilishi ama watu tunasema kwamba ni founders bottleneck or trap. Hii inamaanisha nini? Biashara yoyote tunaamini kwamba wako watu au mtu ambaye alianzisha biashara hii. Kama ni wewe binafsi ulianzisha, ilikuwa biashara ndogo sana, ikaenda biashara ndogo, sasa uko biashara ya kati. Sasa hapa lazima uwe makini sana, mtaji umeongezeka na complexity ama tunasema kwamba ugumu wa uendeshaji wa biashara hiyo unaongezeka. Sasa changamoto ambayo inajitokeza kwa mwanzilishi wa biashara hii, kuna nyakati ambapo unaweza ukashindwa kutambua kwamba biashara hii imeshafika size kubwa au imeshaanza kuwa ni biashara kubwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo bado unaendelea kuyashikilia. Maamuzi madogo madogo ni wewe mwenyewe, maamuzi makubwa makubwa ni wewe mwenyewe. Hii inarudisha biashara yako nyuma. Kwa hiyo waanzilishi wengi wa biashara huwa wanashindwa kujua ni wakati gani wa kufanya maamuzi fulani fulani ili kuweza kuongeza kasi ya ukuaji wa ile biashara. Kwa hiyo usipokuwa makini utajikuta kwamba na wewe unanaswa kwenye huo mtego. Biashara imeshakuwa kubwa, lakini bado kila kitu kinakutegemea wewe mwenyewe. Kwa mwisho wa siku hii biashara itadondoka, kwa sababu maamuzi yanahitaji kufanyika ili watu waweze kusonga mbele katika hiyo kazi. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili huwa tunasema ni ukosefu wa mifumo imara ya fedha na udhibiti wa ndani, ama tunasema internal control systems. Mifumo ya uendeshaji wa biashara na mifumo ya uendeshaji wa ndani ni kitu muhimu sana. Biashara inapokuwa imekuwa kubwa, maana yake ni kwamba mzunguko wa fedha unakuwa mkubwa, mtaji umekuwa mkubwa, kama ni mauzo yanaendelea kuwa makubwa au flows zinaendelea kuwa kubwa za kifedha. Kwa hiyo wakati huu ni muhimu sana, kama biashara haina usimamizi mzuri wa fedha na mifumo ya udhibiti wa ndani, hii biashara itayumba ama itapata changamoto kubwa, kwa sababu mifumo hii inategemeana na ukubwa wa biashara. Kwa hiyo biashara inapozidi kuwa kubwa, lazima kuwa na proper internal control system ama kuwa na mifumo thabiti ya ndani ambayo itaweza kukuwezesha kwamba kujua nini kimeuzwa, vitu gani vimeuzwa, nani alikuwa anafanya kazi gani, kitu gani kimefanyika, mtindo gani. Yani lazima uweze kufahamu ili kuhakikisha kwamba swala zima la udhibiti wa fedha unakaa vizuri na fedha zinaenda moja kwa moja kushughulikia mambo ambayo yanatija katika biashara. Failure kwenye hiyo maana yake ni kwamba biashara yetu itakwenda chini. Hiyo ni changamoto ya pili. Changamoto nyingine ya tatu tunasema kwamba ni changamoto ya mtaji wa kukuza biashara ama tunasema growth capital gap. Hii biashara imeshakuwa kubwa. Kwa mujibu wa hizi categorization ambazo zinafanyika kwa mujibu wa zile tools za serikali ambazo tumezungumzia, SME financing policy au strategy, kimsingi biashara hii inaweza ikaenda mpaka milioni 600 mia ngapi huko. Hii biashara imeshakuwa kubwa. Kwa hiyo kunaweza kuwepo na changamoto kwamba biashara hii nataka ikimbie, lakini mtaji umekuwa ni mdogo. Kwa sasa hapa unaanza kuangalia ni mbinu gani za kuweza kuzitumia ili wewe uweze kuongeza mtaji na biashara iweze kutanuka zaidi.
Unaona kwamba hii biashara ina mahitaji, labda niipeleke mahali pengine ama mkoa mwingine au hata nchi nyingine, lakini unaona kwamba uwezekano wa mtaji unakuwa ni mdogo kuwezesha kufanya hayo mambo yote. Kwa hiyo hilo ni kati ya changamoto ambayo inaanza kuikumba hii tunayoita biashara ya kati. Changamoto nyingine ya nne ambayo tutaenda kuiangalia ni kupoteza ama kushindwa kuvuta wafanyakazi wazuri au wafanyakazi bora. Unajua kabisa kwamba hii biashara yako imeshakuwa ni biashara ya kati. Kwa hiyo kimsingi hata wale wafanyakazi ambao unafanya nao kazi ni wafanyakazi ambao kimsingi labda wana ujuzi fulani ama wana level fulani ya elimu. Kwa hiyo kama kutatokea kwamba hawa watu wakaona kwamba kuna baadhi ya vitu hawavipati ama wameshatengeneza ujuzi, wamekuwa na ujuzi, wamejifunza kila kitu kupitia biashara yako, sasa changamoto itabaki wao kubaki. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa wakati huu watu wana ujuzi, watu wana uzoefu, na kwa muktadha huo watu watakuwa wanahitaji mapato makubwa yanayoendana na ujuzi na sifa yao waliokuwa nayo, kwa maana ya uzoefu wao. Kwa hiyo pale sasa wafanyakazi wako wanaanza kuingia kuangalia fursa mbalimbali kwenye multilateral organization au mashirika makubwa makubwa ya ndani na nje ya nchi. Serikali inahitaji watu wenye uwezo mzuri. Kwa hiyo retention ya talents ama kuwabakiza wafanyakazi wazuri inaweza ikawa changamoto kubwa kwa sababu ya uwezo wa kuweza sasa kuwalipa, kwa sababu huko kwingine labda wanaweza wakapata mishahara mizuri, marupurupu mazuri, ahadi mbalimbali za mambo mengine ambayo ni mazuri. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukajikuta kwamba umekuza vijana vizuri, wamekuwa vizuri, wana uzoefu, lakini wakashindwa kuendelea kufanya ile kazi kwa ufanisi kwa sababu wanachukuliwa labda na serikali au mashirika mengine makubwa makubwa. Tunakushukuru sana kwa kuweza kutufuatilia. Ni kuombe tena kwamba katika kipindi kinachofuata tutaangalia ni mbinu gani sasa ambazo zinaweza zikatumika kuhakikisha kwamba changamoto hizo ambazo tumezitoa wewe unaweza ukazikaunta ama unaweza ukadhibiti baadhi ya changamoto. Ndugu yangu, daima huwa tunasema kwamba kila kitu kinaanza na wewe. In that case it begins with you, do your best and God shall do the rest. Asante na wakati mwema.